Babu nipo kitaa hapa kimaeneo ya banda au sio? Kuna swala fulani nataka nilifahamu hapa au sio, kupitia kwa watu mbalimbali hapa. Bwana, hem kwa nimuulize ndugu yangu bwana. Bwana vipi ndugu yangu?
Poa, unakuaje?
Bwana inakuaje bwana?
Poa kama kawaida.
Fresh fresh. Kuna swala nataka nikuulize mwanangu. Kuna swala naona kama lina trend mtandaoni au sio? Kati ya raia na jeshi la polisi. Na kuna watu wanataka kati ya jeshi la polisi na raia wa kitu kimoja au sio? Yaani maana yake kwamba namaanisha kwamba watoe police force waweke police service. Wewe unalionaje hilo swala, vipi linawezekana ndugu yangu?
Hilo swala hilo. Hilo swala ujue kwa hapa wewe haliwezekani.
Kwa nini?
Yaani kwamba unamaanisha kwamba yani kwamba tutoke kwenye police force tuende kwenye police service. Yani kwamba wananchi au wa raia wa marafiki na polisi, yani na jeshi la polisi. Endapo kwamba polisi kama raia anakosa kuja kumkamata polisi, aje amwambie aanze na neno sole, nimekuja kukufuata wewe, ni mtuhumiwa, kuna kesi kwa kule. Si ndio hivyo manake? Au kama polisi akija kama ananisuspect mimi, anataka kunisearch mfuni wangu, aniombe kwamba please nataka nikusearch, alafu mimi niruhusu anisearch, kama sina kitu ananiacha kama nilivyo. Kwa hapa Bongo haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa nini?
Hakuna. Tuachane na ubishi na tuachane na unazi. Kwa nchi yetu sisi hapa haiwezekani. Na ikiwezekana mimi nakunya hapa mpaka Bagala na mimavi mbwa mbwa mbwa.
Unashauri tufanye nini ili iwezekane?
Na ili iwezekane. Ili iwezekane, mimi naliambia jeshi la polisi liende likasome mstari kwenye Biblia. Luka 3 mstari wa 14.
Huo mstari kwenye Biblia mwanangu unasemaje? Hebu ningependa hata mimi kujua huo mstari una maana gani na unasemaje, ili wananchi nao wapate kujua.
Luka 3 mstari wa 14. Unasemaje? Ujapo zamani kwa polisi maaskari walikuwepo, wanajeshi walikuwepo, au sio kusema kuko na mafalume hamna urais.
Yeah,
kwa hiyo walinzi maaskari ambao kipindi hicho ndio utawala ambao wanatawala, wale ambao ni Mayahudi walimfuata akamuuliza Yesu, Bwana Yesu, je, na sisi maaskari tutafikaje kwenye ufalme wa mbingu? Sasa jiulize, Yesu aliwaambiaje? Yesu akawaambia hivi, ili muone ufalme wa mbingu, cha kwanza muache rushwa, la pili usimnyanyase raia na usimbambikie kesi, la tatu toshekeni na mishahara yenu. Sasa wewe unavyoona wewe toka uzaliwe hapa Bongo mpaka sasa hivi umekuwa umesha kuona polisi katosheka na mshahara wake?
Hapana, hapana, hapana.
Sasa ataweza vipi sasa kuwa rafiki na raia? Mavi ya nyao na kunya.
Changamoto hiyo.